Ndugu Kassim Dewji kushika nafasi ile. Mnamjua wote, mtu wa mpira huyu, na hakika tutampa ushirikiano unaostahili. Labda nitoe jingine la mwisho, mabadiliko. Miaka michache tulianza mchakato wa mabadiliko. Kwa sasa mabadiliko yamekamilika. Upande wa serikali tumekamilisha taratibu zote, mwekezaji ametimiza wajibu wake, 20 billion iko pale, ipo ya uhakika, na tunapata takriban milioni 200 kwa mwezi kutoka kwenye pesa ile kama interest ya kusaidia kuendesha klabu. Jukumu lilobaki ni upande wa wanachama. Kazi inayotakiwa kufanywa ni kuhakiki wanachama na kufanya transfer asset. Sasa hili ni jukumu la upande wa Simba. Mwekezaji ametimiza wajibu wake. Katika kuona hilo, kama bodi tukaamua kuiunda upya kamati ile mabadiliko ili kusukuma jambo hili lifikie mwisho. Chini ya mwenyekiti yule yule Bwana Azizi Kifire, tumemuongezea hapo mwenyekiti wetu Bwana Mangungu ili akasimamie maslahi yetu, mjumbe wa bodi Dr. Msomi huyu mwanasheria Kita, naye tumemuongeza kwenye kamati hiyo. Yuko ndugu Mlamu ambaye alikuwa katibu wa kamati hiyo, anaendelea na Madam CEO ili kuhakikisha kwamba jambo hili linakwisha kwa haraka ili tufunge mjadala wa mabadiliko. Hakuna longolongo, hakuna ubabaishaji. Tutaisimamia Simba ikiwa salama na tutahakikisha kwamba haki za Simba zinalindwa, na katika uongozi wangu mimi nitahakikisha kwamba Simba inabaki salama. Mwenyekiti, ulinipa dakika chache, na mimi nichukua fursa hii kumpa pole CEO wetu kwa msiba mkubwa aliopata na kuipa pole familia ya mzee HANSPOPE. Alikuwa ni mwanajeshi mwenzetu, mwanachama mwenzetu, tulipambana naye pamoja, lakini ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo nawapa pole familia za wafiwa wote na nyinyi wanachama. Kwa niaba ya bodi ya klabu ya Simba, Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba. Asanteni sana.
Simba! Simba! Waheshimiwa wanachama wa mkutano mkuu, kwanza tunaomba radhi, tulichelewa kuwatambulisha ndugu Rashid Shangazi ambaye amekuwa ni mjumbe mpya kwenye bodi yetu. Mheshimiwa Shangazi sijui yuko wapi? Aha, uko hapo eh? Yeye ni mjumbe mpya wa bodi, kwa hiyo nilidhani mkutano huu utambue uwepo wake. Ni wakati nafanya utambulisho, nimesema mheshimiwa, ni mheshimiwa mbunge wa kule Mlalo. Sasa sijui analalia nini, lakini naomba radhi kwamba wakati natambulisha tukuweza kumtambulisha mzee Juma Kapuya Asumani. Haya ndo matunda ya uhuru, maana leo hii mimi ndo mwenyekiti alafu namtambulisha Mnyamwezi. Lakini pia nilisema awali kwamba nawashukuru sana viongozi wenzangu ambao waliweza kuitumikia Simba, na nilimshukuru mzee Dalali, nilimshukuru ndugu Kaburu, ndugu Kajuna, lakini kwa bahati mbaya sikuweza kumshukuru ndugu Swedi ambaye alikuwa amekaa kule nyuma, lakini sasa alitafutwa na akaletwa huku mbele. Sijui amekaa wapi. Nawashukuru sana hawa waliopo hapa, wanaonyesha ushirikiano wao, na wale ambao hawapo hapa wananipa ushirikiano, kwa sababu kutokana na hali mbalimbali wengine tunawasiliana kwa simu, wanatuma ujumbe na tunaupokea. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunapokea na kushukuru sana, lakini kuelekea mwisho nawashukuru sana management ikiongozwa na CEO, pamoja ya kuwa alikuwa katika msiba mzito wa kumpoteza mama yake mzazi, lakini ameshiriki mpaka kufikia hapa. Sasa mambo mawili ya mwisho ambayo nitaka niyaseme. La kwanza, wazee wetu wakati wanaunda hii timu walisema Simba nguvu moja. Mwenyekiti wa bodi wakati anazungumza amesisitiza sana ushirikiano baina yetu, lakini mi niseme pamoja na kuwa na Simba nguvu moja, tuseme Simba ni ushindi tu. Sisi hatuna na hili ni jambo ambalo wana Simba mnatakiwa mlizingatie sana. Usipoteze muda wako kupiga makelele. Maana nawaona wanafanya jitihada kubwa sana za kutuzungumzisha hovyo. Sisi hatuna haja ya kupiga kelele. Tunasema kwamba vitendo vinazungumza zaidi ya maneno. Na kama walipata bahati ya kutuotea safari hii, wakae vizuri na waanze kuzoea namna ya kupoteza. Sasa ndo wakati wao wa kuanza kuzoea. Kwa hiyo niseme kwa hayo machache, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, tunakushukuru. Tulikupa nafasi fupi na wewe umeitumia vizuri. Tulikupa dakika 5, umetumia dakika 4, tunakupongeza sana. Kwa kweli, pamoja na mambo mengi ambayo ameyasema, nitakuwa mtovu wa shukurani kutokuwashukuru bodi ya Simba ambayo kuna wenzangu ambao nimewakuta ndani ya bodi hiyo, wananipa ushirikiano, wananipa maelekezo na mimi nayapokea. Niwatakie kila la heri mnaporudi nyumbani, tuendelee kuwa.